وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله حمدا يرضاه ويجزل لنا عطاياه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نرجو رحمته ونفوز برضاه، واشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، اصطفاه ربه وهداه فنال المجد وعلاه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا بهداه وساروا على خطاه. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي جماع الفضائل وسبب النجاة ومفتاح الطمأنينة وموئل السعادة في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah tabaraka wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia na huku nikihusia nafsi yangu, usia wa mwanzo, usia wa mwisho. Maisha mazuri ndugu yangu Muislamu ni wewe kurejea na kudhalilika kwa Mola wako Allah tabaraka wa taala, huku ukimtii Mola wako. Hakika kumtii Mola wako ndiyo kufaulu hapa duniani, kaburini, kesho maisha mazito ya akhera. Waheshimiwa watukufu Islam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Kisha kila mwanadamu aichunguze nafsi yake, ni kipi alichotanguliza kwa ajili ya siku nzito ya kesho. Waheshimiwa watukufu Islam, ana afdalu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kalimatun qad tataraddadu ala alalsinati ahyana, hili ni neno mara nyingi hujirejea katika ndimi za baadhi ya watu. Lakinaha fi haqiqatiha, lakini kwa uhakika wake watukufu Islam, ili neno la mtu kujiona yeye ni bora kuliko wengine, laisat mujarrada ibaratin tuqal, siyo neno ambalo eti linatoka mdomoni mwake pekee. Laisat mujarradan ibaratin tuqal, siyo neno ambalo linatoka mdomoni mwake pekee. Lakinaha fi haqiqatiha, Lakini kwa uhakika wake, ndugu yangu Muislamu, ili neno la mtu kujiona yeye ni bora kuliko wengine, ili neno la mtu kujihisi yeye ni bora kuliko wengine, ni neno ambalo limejipanga katika moyo wake, ni hisia ambayo anazo zimeketi katika moyo wake za yeye kujiona ni bora kuliko wengine. Wayatasallalu ila alqulub, na hisia hizo watukufu Islam zinapenyeza ndani ya moyo wake. Wayastaqiru fi a'maqi nafsi, hisia hizo watukufu Islam za mtu kujiona yeye ni bora kuliko wengine zimejipanga katika nafsi yake. Hatta yurada sahibaha mawarida suqut, hatta yurida sahibaha mawarida suqut, hadi umpelekea mwene nalo kuangamia. Innaha jumlatun tuwalladu min wahmi almuqaranati, ni neno ambalo watukufu Islam linatokana na udanganyifu wa mwanadamu. Hina yara almar'u nafsahu alajdara bilfadl, pale ambapo mwanadamu anajiona ya kwamba nafsi yake ni bora kuliko wengine, wal ahaqqa bilmakana, na yeye ndiye alikuwa anastahiki kuwa sehemu fulani, wal aula birrifa, na yeye ndiye alikuwa anastahiki kuweza kupandishwa na kutukuzwa. Liannahu yadhunnu annahu yamliku min alqudurat ma la yamlikuhu ghayruh, kwa sababu mtu wa tabia kama hiyo anazania ya kwamba anamiliki uwezo ambao wengine hawana, anafahamu ambayo wengine hawana, ana lugha ya Kiarabu kubwa ambayo wengine hawana, ana akili nyingi ambazo wengine hawana, bali ana elimu kubwa ambayo wengine hawana. Thumma yazdari ma asabahu ghairahu min rizqin au mansab, baada ya kujiona hivyo anaanza kuwadharau wenzake kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewagawia wengine, sawa riziki au vyeo. Wayaqulu jahran au fi nafsihi, na hapo ndiyo utamuona kwa kiburi na kujivuna, anasema hadharani kabisa au nafsini mwake, ana aula minhu, mimi ni aula kuliko yule, ana a'lamu minhu, mimi nina elimu kubwa kuliko yule, ana azka minhu, mimi ni mwema kuliko yule, ana ahaqu bilmakan, mimi ndiye nilikuwa nastahiki kuwa ile nafasi. Wa hadha shuur, na hizi hisia watukufu Islam za mtu kujiona yeye ni bora kuliko wengine, fi haqiqati, kwa uhakika wake, i'tiradun khafi ala adlillah, ni mtu kupuuza kuliko jificha uadilifu wa Allah tabaraka wa taala, watashkiku fi hikmati, na kuwa na dukuduku katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kaanna sahibahu waliyadhu billah, kana kwamba mwenye hii tabia, na Allah atukinge, yastadriku ala khaliqihi fi taqsimi al-arzaq, anajitahidi kumrekebesha muumba wake katika kugawa riziki. Kwa nini yule umempa ile nafasi? Kwa nini yule ndiyo kiongozi wakati mimi nina elimu kubwa?
Wakati mimi Kiarabu ni kingi, kwa nini ule umempa ile nafasi wakati mimi hajanifikiria? Anajitahidi kumrekebesha Allah tabaraka wa taala kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amepanga. Watukufu Islam, waman istaslama lidawamati almuqaranat waqaa fi sharaki alkibri alkhafi, na yule atakayedumu kwa kujisalimisha na hii tabia ya kuwa anajipinza na kujilinganisha na wengine, ajue ya kwamba ameanguka katika shirki ya kibri, shirki iliyojificha. Wasara ala tariqi nafsihi alladhi halaka fihi awwalu asim, na amepitia mwenendo ule ule ambao umemuangamiza asi wa kwanza ambaye ni Ibilisi. Alikuwa anajiona yeye ni bora kuliko wengine, alikuwa anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Alipoambiliwa na Allah tabaraka wa taala msujudie Adam, akapinga amri ya Allah na kumjibu Allah tabaraka wa taala, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaqtani min narin, umeniumba ndani ya moto, lakini huyo umemuumba ndani ya udongo. Ikawa sababu ya yeye kuangamia kwa kujiona bora kuliko wengine na kufukuzwa ndani ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa kiumbe wa motoni milele. Wazalal an yaj'ala an-ni'mata sulman lihtiqari al-akharin, na kuangamia kuliko kuwa kukubwa ni mtu kujalia neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala ngazi ya kuwadharau wengine. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, hadhihi alkalima, ilo neno la mtu kujiona bora kuliko wengine, la tatawaqafu inda hududi lisan, halisimamii mdomoni pekee, bal tatakarraru fi ashkali shatta fi hayati nnas, bali ni neno ambalo kwa wale watu wenye tabia kama hizi hujirejea katika nafasi tofauti katika maisha ya watu. Qad la tuqalu sarahatan, kuna wakati mtu wa tabia kama hii neno hili alitamki kwa uwazi, lakinaha tufhamu min nadhratin mutaaliya, lakini ukimtazama kwa umakini anapokuwa ameketi na watu, mwenzake akaanza kuzungumza masala ya dini, utamuona ni mwenye kukunja uso, mwenye kutikisa kichwa, ishara ya kuwaonesha waliokaa hiyo sehemu, huyu hajapatia, msimsikilizi, mimi ndiye nina elimu kubwa, yuko anakosea katika kuongea masala min masaili ya dini, au dhahikatin sakhira, au utamuona mwenzake anapozungumza masala ya dini, kicheko anachotoa ni cha kuonesha anakejeli vile ambavyo mwingine anazungumza. Na haya yote watukufu Waislamu ni kutaka yeye ndiye asikilizwe, aonekane ana elimu kubwa, msimsikilizi huyo. Kwa nini mnampa masikio? Hajasoma kama mimi. Hichi ni kiburi ambacho kinampelekea kufanya hivyo. Au sukutin yakhturu ihtiqaran, au ukimya ambao unaonesha dharau. Akiulizwa Mbona hujibii na wakati wanakukusudia wewe? Utamuona akijibu akisema, siwezi nikajibizana na huyo, siyo levo yangu kielimu. Atajibizana na ambao wako levo moja kielimu. Hadhihi lkalima, hili neno watukufu Islam, la mtu kujiona yeye ni bora kuliko wengine, yaquluha almudiru hina yazdari muwadhafih, ni neno ambalo mudiru analizungumza pale anapozarau wafanyakazi wake. Wayaquluha alghaniyu hina yushiru alfaqira biduniya, na ni neno ambalo tajiri hulizungumza pale huhisi kwamba fakiri bado yuko chini mbele yake kimaisha. Utamuona na kumsikia anasema, siwezi nikajibizana na wewe, hatuko levo moja mimi na wewe. Wayaquluha alfakhiru biaqlihi au nasabihi au ilmihi, na ni neno ambalo yule mwenye kujifaharisha kiakili, mwenye kujifaharisha kielimu, mwenye kujifaharisha kinasaba, mara nyingi ndiyo hutumia maneno kama haya: siwezi nikapoteza muda wangu nikijibizana na nyinyi, nyinyi siyo levo yangu. Waheshimiwa watukufu Islam, haya yote yanaenda kinyume na mwenendo wa wema waliotutangulia, yanaenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Bal tuqalu bismi ddin hina yadhunnu almar'u anna alhaqa hasura fihi. Kuna wakati hili neno watu hulitumia kupitia jina la dini pale ambapo mwanadamu huzania ya kwamba kila siku yeye haki iko kwake, wa anna ghairahu ala dhalal, na ya kwamba wengine wako katika upotevu, vyake ndiyo vya kweli, yeye ndiye kapatia, nyinyi hamjasoma wala hamjapatia. Waqad yukhfiha ba'dhu nnas tahta sitari nushi au da'wati au aljidal, na wengine hichi kiburi na kujiona kuwa ni bora kuliko wengine hukificha chini ya nasaha au chini ya kulingania au chini ya dini ya mijadala tofauti. Utamkuta ndugu Muislamu ni mwingi wa kufanya minakasha katika mitandao ya kijamii, mwingi wa kuwakosoa wengine, mwingi wa kuwafanyia minakasha, mwingi wa kuwarekebesha wengine. Ukimtazama kwa haraka waweza kumzania labda nia yake ni nzuri, anajitahidi aweze kuwarekebesha wenzake, lakinaha fi jauhariha kibrun sarih, lakini kwa uhakika wake ndugu yangu Muislamu, si kwamba nia yake ni nzuri wala anajitahidi kuwanasihi wengine, bali ni kiburi ambacho anacho nafsini mwake cha yeye kujiona kuwa ana elimu kubwa kuliko wengine. Wengine kila siku ndio wa kukosea, yeye kila siku ni wa kupatia. Amechukua nafasi ya kuwa anawashauri wengine na kuwakosoa na kuwaelekeza wengine. Hicho ni kiburi ambacho kimemjaa cha yeye kujiona ni bora kuliko wengine. Wa idha istaqarra alkibru fil qulub, wa idha istaqarra alkibru fil qulub fasadat almujtamaat. Waheshimiwa watukufu Islam, kiburi kikienea katika nyoyo za watu, basi ufisadi uzagaa katika jamii. Kila mmoja atataka yeye ndiye asikilizwe, Vyangu ndiyo vya kweli, mimi ndiye nimepatia, fatwa yangu ndiyo ya ukweli, yenu hamjapatia. Sisi ndo tumesoma, nyinyi hamjasoma, mmeenda kuzubalia mijengo ya Warabu. Na hapa ndipo ufisadi uenea na kuzagaa katika jamii. Watukufu Islam, maamuma huchanganyikiwa, tushike lipi, tushike la nani? Hapo ndipo patazuka tumakundi twingi, kila mmoja na kakundi kake. Walihadha, na kwa haya watukufu Islam, qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, kamwe hatoingia peponi yule ambaye katika nafsi yake yuko na chembe la kiburi. Warubama stasgharta sha'na yakunu a'dhamu minka inda Allahi bidarajati, warubama stasgharta sha'na yakunu arfa'u minka inda Allahi bidarajati, na huenda yule unayezarau na kumuona kuwa ni mdogo mbele yako, siyo levo yako, akawa ni mbora mbele ya Allah na ni mwenye daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko wewe unayemdharau. Qala Allahu taala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum, enyi mlioamini, kundi hili lisizarau kundi lile, watu hawa wasiwazarau watu wale, huenda wale mnao wazarau wakawa ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko nyinyi mnao wazarau. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu yangu Muislam, katika tabia za wema waliotutangulia, ndugu yangu Muislam, katika tabia za wema waliotutangulia walikuwa wakijishusha chini na wala si kujipandisha, na ndivyo alivyotufunza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndiye maana akasema Allah katika hadithi al-Qudusi, al-kibriyau ridai wal-azamatu izari, kiburi ni vazi langu la juu na utukufu na ukubwa ni vazi langu la chini. Faman naza'ani wahidan minhuma, faman naza'ani wahidan minhuma Yule atakayenivua moja mwa mavazi yangu hayo, qadhafatuhu fi nnar, nitamtupa ndani ya moto wa Jahannam. Akhrajahu Abu Daud. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tawadaa lillahi darajatan rafa'ahu Allahu darajatan hatta yaj'alahu fi a'la 'illiyin, yule ambaye atakayejishusha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala walau kwa daraja, ndivyo Allah atampandisha huko peponi daraja, atampandisha daraja hadi kufikia katika watu wa levo ya juu ndani ya pepo ya Allah. Waman takabbara lillahi daraja, waman takabbara ala Allahi daraja, wada'ahu Allahu daraja hatta yaj'alahu fi asfali safilin. Na yule atakayejipandisha kwa kiburi walau kwa daraja, ndivyo Allah humshusha daraja, humshusha daraja hadi kumjalia kuwa katika watu wa chini kabisa katika moto wa Jahannam. Rawahu Ibn Majah. Jaa rajulun ila rasulillah, jamaa mmoja amekuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Pale pale jamaa yule akasema, huku akimwita Mtume Muhammad, ya khairal bariya, ewe kiumbe bora. Mtume aliposikia hilo neno, sikia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamjibu akasema, kiumbe bora ni Ibrahim. Waheshimiwa watukufu Islam, hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammad. Ni bora kuliko mitume wote, ni bora kuliko hata malaika wote, bali ni bora kuliko viumbe vyote alivyoumba Allah tabaraka wa taala. Lakini ameapa alipoambiliwa ewe kiumbe bora, hakutaka kujipandisha na kusema kwamba kiumbe bora ni Ibrahim. Jaa rajulun ila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wasalah, alikuja jamaa mmoja kwa Ali ibn Abi Talib na akamuuliza, man afdalu nnasi ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi ni nani mtu bora baada ya mtume wa Mwenyezi Mungu? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamjibu akisema, mtu bora baada ya mtume wa Mwenyezi Mungu Abu Bakri Siddiq. Jamaa yule hakutosheka, akamuuliza baada ya Abu Bakri ni nani kiumbe bora kuliko viumbe vyote? Ni nani mtu bora kuliko watu wote? Ali ibn Abi Talib akamjibu Umar. Jamaa hakutosheka, akamuuliza baada ya Umar ni nani mtu bora? Ali akamjibu radhiyallahu anhu, mtu bora baada ya Umar ni Uthmani ibn Affan. Jamaa yule akatambua ya kwamba baada ya Uthman hakuna mtu bora kama Ali ibn Abi Talib, lakini nikimuuliza kamwe hawezi kujitaja. Jamaa yule akaamua acha amtaim, akasema baada ya Uthman ni wewe Ali ibn Abi Talib. Sikieni majibu ya Ali, akamjibu akisema, ma ana illa rajulun minal muslimin, Sikuwa mimi isipokuwa ni Muislamu wa kawaida kama Waislamu wengine. Haya ndiyo majibu na mwenendo wa wema waliotutangulia. Hawakuwa wanajifaharisha kielimu, hawakujifaharisha kinasaba, hawakujifaharisha kwa cheo, bali wamejishusha chini. Na ndivyo Allah anatuomba, ndugu yangu Muislamu, wewe mwenye kutaka sifa, wewe mwenye kutaka wakuone, una elimu kubwa kuliko wengine, una Kiarabu kingi kuliko wengine, wewe ndiye ulikuwa unastahiki upewe nafasi ya kuongoza mambo. Huyo siyo mwenendo wa wema waliotutangulia. Na moja mwa sababu za Ibilisi kufukuzwa ndani ya pepo na kuwa kiumbe cha motoni milele ni yeye kujiona ni bora kuliko wengine, akaasi amri ya Allah na kuwa mtu wa motoni. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabii almustafa warasuli almujtaba, faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalik. فقال عز من قائل حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.